Bwana Yesu asifiwe. Brenda na mwenzako tarajiwa, tunashukuru pia kwa ajili ya familia ya Mlaki kwa ajili ya kutukaribisha, na tunamshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi ya kuweza kufika siku ya leo. Nina neno moja nilikuwa nazungumza na mama kama atasema yeye, akasema asema kwa niaba. Kwa kuna neno ambalo ninasikia kusema rohoni ambalo naamini litakusaidia. Ni habari ambayo ninasoma ndani ya Biblia, sipendi na nisingetamani itokee kwenu kabisa. Ni habari ya wanandoa wa kwanza kabisa walioumbwa duniani, Adamu na mke wake. Unajua, mgeni wa kwanza aliyetembelea nyumba yao alikuwa Shetani. Mungu amekuja kuwatembelea akakuta wameshavurugwa. Ni habari sipendi kwa sababu ningetamani watu wanapoingia kwenye ndoa Mungu awatembelee kwanza, Yesu awatembelee kwanza. Shetani akaja amejificha na akawavuruga. Neno langu kwako na kwenu, mkono wa Mungu walinde. Shetani hata akiwatembelea amejificha namna gani, Mungu awape macho ya rohoni ambayo yatawasaidia muweze kujua kwamba shetani kajificha hapa, na Mungu awape nguvu za rohoni za kuweza kushinda, kwa sababu hawa wageni wawili wapo, na ndicho ninachotamani kwamba malaika wa mbinguni wawe pamoja na nyinyi, waweze kuwasaidia, walinde malango ya ndoa yote, Mungu apate kuwategemeza. Lakini lingine, Mungu anapowapa nafasi ya kuingia kwenye ndoa, Mungu anawapa nafasi ya kusimama pamoja katika kusudi ambalo Mungu amewaweka pamoja. Kwa kaeni katika maombi, Mungu aweze kuwasaidia. Ndoa sio mteremko kila wakati, kuna mabonde, kuna mito, kuna milima, lakini tembea pamoja na Yesu na Yesu atawasaidia. Natamani kuomba kwa ajili yenu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nguvu zako na uaminifu wako. Ni siku muhimu sana kwa ajili ya Brenda siku ya leo, wakati huu tunaposhuhudia familia ikiachilia baraka kwa ajili ya kumruhusu kwa ajili ya siku iliyoko mbele yake ya kufunga ndoa na mwenzake. Mungu, katika jina la Yesu, tunaomba mkono wako wenye nguvu na uwezo wako na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwalinde na kuwatunza. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo waepushie kile kilichotokea kwenye bustani ya Eden. Ninaomba wewe ndio uwe mgeni wao wa kwanza na mwenyeji wao katika maisha yao. Shetani asiwavuruga, akitokea wape macho ya ndani wapate kuona, wape nguvu za kiroho za kushinda, wategemeze na kuwapigania kwa sababu wewe ni Bwana. Ninaomba malaika wako wasiende tu pale kwa ajili ya kuwazuia wasipate baraka zako, lakini waende pale kwa ajili ya kumzuia adui asiwavuruge. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako na neema yako iliyo kuu. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wake kumlea na kumtunza, kwa sababu wewe ni Bwana ambao umekuwa pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo, amen.